Haya, hii ni karata mbili ambayo sasa hivi unaitazama, tuko live kupitia Dodoma TV. So asante kwa kila mmoja pia ambaye sasa hivi anatazama popote pale ambapo upo. Umetisha kinoma noma. Mimi naitwa Benny Beti, niko na Rock Saba the Mentors Mnyamwezi. Nyuma ya kamera anaitwa Director Noah, lakini pia Mama Koku yuko pale, bila kumsahau pia Dula Mtumbadi yupo TX pale. So sasa hivi ni ile time ya face to face na tupo na FD kama ambavyo nikujuza, lakini pia Lizard wote wako hapa. Wako na video mpya kabisa, na hii ni moja kati ya project pengine ambayo inafungua mwaka 2024, na wao wanakuwa ni wa kwanza kabisa kufungua na video.
Video mpya.
Inakuwaje mzee?
Bana poa, mambo vipi?
Shwari.
Fresh kabisa.
Karibu sana isi.
Tunashukuru.
Mara ya mwisho tumefanya interview ilikuwa ni niambie. Ile ngoja mwambie, inaitwa mwambie nakumbuka. Kwenye radio lakini ilikuwa sio TV.
Ilikuwa kipepeo ambayo.
Unajua leo?
Ya, ilikuwa kipepeo.
Sio mwambie.
Hapana, kipepeo ilikuwa 2021.
Mwaka gani ilikuwa?
Mwambie ilikuwa 2018.
Ah, basi ni kipepeo 21, si ndio?
2021.
Lizard inakuwaje mzangu?
Kama kawa bro.
Shwari.
Yeah, fresh.
Nzuguni ndo nawakilisha.
Yeah.
Wote ni Nzuguni.
Yeah, wote ni Nzuguni.
Ah.
Tuzunguni mabegani.
Nzuguni mabegani.
Wanapo mimi mama yako, mimi ndio mama kwanza kutana na hapo, au sio eh?
Yeah.
Liza ni mjusi manake, au sio?
Yeah,
Kwa nini kwanza hiyo jina?
unajua ili Lizard ili jina nimepewa na ndugu zangu kitaa.
Mm. Yeah. Mm.
Walinipa kutokana na kuna story ndefu. Kuna story ndefu sana.
Mm.
Yeah, ila tu nilipewa na wana pia. Yeah.
Mm.
Oh, mpaka wakasema mwanangu ukijiita hivyo nini?
Wewe ukijiita hivi yani kwamba jina linakukaa, yani ili ukilivaa ili vazi linakupendeza.
Mjusi.
Yeah.
Yeah.
Toka mara ya kwanza kabisa wakati nafanya interview mpo pamoja.
Yeah, sure.
Nashindwa kuelewa mnafanya kazi kama kundi ama nyinyi utaratibu wenu wa kufanya kazi upoje?
Si tunaishi kama familia. Sio kundi, sio kundi, yeah.
Mm.
Yeah, si ni familia moja.
Okay.
Mm.
Yeah, sio kundi.
Amfanye kazi kama kundi.
Ah, no, sio kama kundi.
Utaratibu wenu wa kufanya kazi upo vipi?
Utaratibu wa kufanya kazi. Sisi unajua sisi ni ndugu eh? Yeah, kwa kama sisi ni ndugu hakuna makubaliano labda kwamba mimi Liza ningefanya kazi na wewe labda kuna vitu fulani ambavyo inatakiwa labda tuzungumze, labda kuna mazungumzo, hapana. Ila sisi tupo kwa ajili ya kusukuma kwanza sehemu tunatokea na tuna, yeah, nafikiri ni hivyo tu.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Ila hakuna kingine zaidi ya hiyo.
Hakuna kingine, hakuna makubaliano yoyote labda useme kwamba Liza ni FD wakifanya kazi labda kuna kitu, no, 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 ila si tunafanya kama familia.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Unajua mtaa ambao mnatokea nyinyi hapo Nzuguni.
Yeah.
Ngumu sana kusikia msanii kutoka Nzuguni. Yaani waga ni sio muziki tu hata kwenye, yaani wengi utasikia labda ni Chaduru, Gwasa,
Yeah.
Chang'ombe,
Chang'ombe, nini nini nini.
Yeah, sure.
Kwa nini kule kwenu kama kunakuwa kuna, yaani kwa sababu nahisi ni nyinyi tu ambao ndo nimekutana nyinyi ambao mna present kwa Nzuguni kule.
Kikuyu.
Kwa nini kwa hiyo kwa mtaa wa kule?
Wapo wengi, lakini nafikiri katika hao wengi sisi labda ndo Mungu ameonyesha njia kwamba sisi tumekuwa, yani tumekuwa first of all, unajua?
Mm. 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 Yeah.
Yeah, yeah, kitu kama hicho.
Oh, yeah. Sawa. Project ya mwisho ndio hiyo ya 2020. 21 20 kuitoa kabla ya hii video
Ya mwisho ilikuwa ile kipepeo nani Damzito
ambayo imetoka mwaka gani?
21?
Damu Nzito tumetoa mwaka jana.
Oh, 20.
Mwezi wa 12.
Mwezi wa 12.
Yeah.
Mm.
Okay.
Yeah.
Kuna on and off kutukia kwenu. Kwa nini imekuwa hivyo? Labda ni kwa sababu ya majukumu ama ni nini FDL?
Kwa nini imekuwa hivyo kwamba
On and off. Yaani kuna wakati mpo, kuna wakati na mkipotea, mpo, kuna wakati na mkipotea hivyo.
hii ni changamoto kwa kweli, kwa sababu kama unavyojua sisi ni wasanii ambao bado tunajitafuta tuseme.
Mm.
So unavyotaka kufanya kitu kizuri lazima kidogo ujitafute, utafute hela kwa ajili ya kwa audio production, video na vitu kama hivyo. Sasa ukizingatia kwamba bado vipato vyetu bado ni vya chini, ndio maana imekuwa inachukua muda, lakini kutokana na maoni tuliyopokea wadau, hiyo sio tatizo. Yaani hiyo haiwezi kuwa sababu kwamba wewe unapotea kiasi hicho mwaka mzima. Ni lazima tupambane nayo.
Yeah.
Kwa hiyo kuanzia sasa hivi tutakuwa tunafanya kazi back to back. Tumeanza na hii, hatutapoa. Zitakuja zingine project kwa sababu kazi ziko nyingi tu yeah.
Yeah.
Mm.
Of course, nafahamu wewe ni mwajiriwa.
Yeah.
Haikubani kwa maana ya kwamba hauoni pia kuna wakati pengine itakuwa ni ngumu kidogo kwa ajili ya kudedicate time yako kwenye music na watu wakajua yes this is back to back. Inawezekana ukatoa promise alafu majukumu yako yakawa yanakubana.
Hapana, majukumu yangu kwanza nashukuru naheshimu kwanza kazi ninayofanya kwa sababu ndio inanipa jeuri kidogo kwamba tunaweza tukafanya moja na mbili, lakini mi nafikiri ni kutenga tu muda, yani kuwa na discipline kwamba muda wa kazi unafanya kazi, lakini muda wa kufanya music, kwa sababu nyimbo kama nyimbo, kwa mfano mimi nazo nyingi sana, nyimbo zipo kibao, alafu nikitaka kufanya kuandika nyimbo labda haichukui muda.
Yeah.
Kwa hapo mimi nadhani ambacho kitakuwa kina cha kuchukua muda, labda useme ule muda wa kusema kwamba natoka naenda kufanya labda audio, naenda kufanya labda video, ndo mara nyingi huwa na kipindi cha likizo kama hiki ndo nafanya.
Oh yeah.
Hainibani, ratiba ya
Haikubani. Sawa.
Kwa kule Moro kule hujananilia, hujafanikiwa kwenda kwenye studio za kule kutembelea tembelea nini?
hapana, kwa kule sijafanikiwa. Na kwa sababu mimi nadhani kwa sababu pia niseme tu kwamba kipindi cha nyuma ni kama userious ulikuwa mdogo. Yeah, userious ulikuwa mdogo, media hizi kidogo tulikuwa hatujazichukulia uzito. Kwa mfano nyie wenyewe mtakuwa mashahidi hapa na kwamba inaonekana kwamba hiyo ngoma ya Damu Zito hamuifahamu.
Mimi pia.
Yeah. Kwamba Damu Zito hamuifahamu, lakini ilikuwa project ambayo ilikuwa kubwa. Audio alifanya V50, video tulifanya na Jafet, na kwenye chorus alikaa 16, lakini ni kitu ambacho si wenyewe kilitusikitisha, tuliishia kuiweka tu kwenye mtandao basi.
Na ina video pia.
Yeah, ina video kabisa, alishoot Jafet.
Umeona? Na mimi nilikuwa sijui.
Yeah, na
Lakini leo wakati naingia kwenye YouTube yako ndo nikakutana nayo.
yeah.
Ndo nikawa naona sasa jamaa kumbe.
Wala mzito.
So kuna wakati pengine kuna vitu vinakuwa vinazidi mpaka kwa nini hamfanyi promotion wakati mna kazi ambazo mnaona kabisa mnataka ziende, ama pengine malengo yenu yanakuwa tofauti na vile ambavyo sisi tunafikiri. Sisi tunafikiri pengine inawezekana mnafanya and then mnataka mpromote nini kazi ziende, lakini haiwi hivyo. Ama malengo yalikuwa ni tofauti na vile ambavyo sisi tunafikiria.
Mimi nadhani ni kama vile hatukuwa serious, kwa sababu kama ukishakuwa serious, sababu muziki kwa sasa hivi ni tofauti na kipindi cha nyuma. Unajua kipindi cha nyuma muziki unafanya for fun, yani unaamini kwamba unafanya kazi yani, afu unasubiri kama design simu ziite. Si unajua kwamba bana nimeelewa kazi na nini, lakini kumbe muziki umebadilika sasa hivi, watu wanaweka effort, watu wanaweka nguvu. Yaani lazima uwekeze fedha kwa ajili ya kupush, usisubiri kwamba simu ziite.
For sure.
Kwa hiyo kitu kama hicho tumekigundua, userious kuanzia sasa hivi utakuwepo.
Yeah.
Yeah.
Lizard. Mimi nawapongeza kwa kile mnachofanya. Mmekuwa mkitoa audio, mnatoa na video pia. Sio kitu rahisi.
Yeah, sure.
Wasanii wengi sana katika kitu ambacho kinawaumiza ni kufanya hivyo vitu viwili.
Yeah.
Unatoa audio afu unatoa na video. Unatoa audio unatoa na video pia. Sio kitu chepesi kiukweli.
Yeah, sure. Yeah, ni kweli kabisa.
Kwa afford pia ni very expensive. Imekuwa rahisi kiasi gani kwenu?
Kuachia audio na video.
Yeah.
Kwenye urahisi sio urahisi mkubwa sana, kwa sababu unajua kila kitu waga kina changamoto zake. Kuna changamoto, ila ndo hivyo, tunashukuru Mungu anatubeba hata kwenye hayo magumu pia tunajitahidi tunavuka, yani hizo changamoto, ushanielewa? Kwa sababu mfano kama brother alivyokuambia kwamba video ile tumefanya 16 16 msanii mkubwa ishafanya kina Roma kina nani watu wakubwa, afu tumefanya director Jafet ni director mkubwa sana pia.
Sure.
Ya, kwa challenge zipo, ila tunashukuru Mungu pia ametuchagua sisi moja kati ya watu ambao yani tumekuwa wapendwa kwake. Ya, tunafanya zile changamoto tunabahatika kuzimudu.
Yeah.
Ya, kitu kama hicho.
Sawa.
Yeah, ni balaa. Hii inaitwa Walete, si ndio?
Ya, walete.
Nimefanya na Mesen audio.
Mesen Selekta audio, video pia tumefanya na Mesen Selekta akiwa ameshirikiana na director Eddie.
Yeah. Imekuwaje kwa Mesen?
Mesen bana kama nilivyosema kwamba ni Mungu tu anasaidia, kwa sababu Mesen kama hakuna semjua Mesen. Mesen ni producer mkubwa sana unajua hapa Bongo au vipi? Na anaeleweka sifa zake, ashaachia mahiti kibao. Tunashukuru Mungu, blaza yetu kuna blaza mmoja anaitwa Dragon Future. Huyo blaza ni mshikaji wetu kwa muda mrefu sana, ndo aliyetufanyia connection kwa Mesen, tukawa tumeachia audio. Pia tunashukuru Mungu, Mesen alipenda zaidi ngoma ya Walete, akasema kwamba katika hili dude mimi nitafanya video kabisa, au vipi? Yeah, yani tuletea urahisi kidogo katika kufanya hivyo vitu vyote yani. Yeah, kwa issue iko kama
Meseni amefanya video ya Walete ni kwa sababu ya amekubali mlichokifanya ama yeye ametumika kama kutengeneza connection pia kumpata director?
no, Mesen amefanya kwa sababu ya kukubali Walete audio. Alikubali sana, unajua, akasema sasa hii video itabidi mimi nitasimamia kila kitu. Yeah.
Noma sana. Ni fursa kiasi gani FD kufanya kazi na Mesen? Unaamini milango itafunguka kwa namna gani pia? Mmefanya audio lakini pia na video. So kwa kiasi fulani hivi kama ameonyesha kukubali kile ambacho nyinyi mnakifanya, it means inawezekana pengine akaonesha tena milango mingine tena nyinyi mkafanya kazi nyingine tena.
Yeah, kufanya kazi na Mesen Selekta ni fursa kubwa kwa sababu kama alivyosema mwenzangu, Mesen ni producer mkubwa, ana miaka mingi sana, na katika kupiga piga naye story atuambia mambo mengi sana ambayo kwamba kuna wasanii wengi sana ambao kawatoa yeye kama yeye. Kwa hiyo anafahamika, sio kufahamika kwa sababu kawatoa wasanii, anafahamika kwa ubora wa kazi alizofanya, amefanya hits nyingi sana. Yeye kama yeye akiwa kama producer na yeye kama yeye akiwa kama msanii pia akafanya nyingi. Kwa hiyo kwamba unavyofanya kazi na Mesen Selekta, alafu pia anafahamika Mesen jamani mkali sana wa mixing. Yeah, sound yake ni kali sana. So ni fursa kiasi gani kwamba Mesen tayari ameshajitengenezea jina fulani. Mtu anajua kabisa akisikia Mesen Selekta anajua hii kazi itakuwa ina ubora kiasi gani. Ni mtu ambaye ana discipline sana na kazi yake, anajali muda na nini. Alafu pia tulichopenda kwa Mesen ni mtu mmoja wa tofauti sana. Ni mtu mmoja ambaye anajali msanii hata ambaye hana jina. Mnakaa mnashauriana, mnafanya hivi. Anavyokufanyia pia kazi anaithamini. Hauna jina lakini anaithamini kana kwamba anafanya na msanii ambaye mkubwa. Kwa hiyo pia ana mahusiano mazuri na watu wengine. Kwa hiyo itakuwa ni fursa kwa sababu anafahamika, ameshafanya nyimbo nyingi na zinakubalika. Kwa hiyo itakuwa ni fursa kubwa.
Yeah. Na video mmefanyia Dar es Salaam?
Yeah, video tumefanyia Dar es Salaam, mitaa ya Sinza pale.
Mmefanyia Sinza pale.
Yeah, na ndio studio yake ilipo ya Mesen.
Yeah. Oh yeah. Vixen pia kule kule.
Yeah, yani kila kitu ni kule, sisi tulisafiri na mabegi yetu hapa. Yeah, kila kitu kimefanyika kule.
Kwenye Vixen Mesen waga ni yaani watu wengi wanasemaga kwenye kusaka Vixen wakali. Mesen Selekta ana vitu vyake.
Anajua. Ongea naye tu.
Kwa tukacheki au sio au?
Yes, tukaicheki.
Yeah. Yeah.
Bana, hii ni video mpya kabisa ambayo tunaenda kuicheki hapa kwa mara ya kwanza. Anaitwa FD Mwanaharakati, yupo na Lizard, wameshirikiana wenyewe kwa ukaribu kabisa. So hiyo inaitwa Walete, tunaitazama hapa kwa mara ya kwanza kabisa kupitia Karata Mbili ya Dodoma TV.